Rais wa FIFA Gianni Infantino ameshawahi kusema Simba nguvu moja. Una imani na hiyo nguvu moja ambayo mnayo?
Mimi na imani sana. Nguvu moja Simba. Umenielewa?
Sasa tukija kwenye mchezo wa tarehe 5 Novemba dhidi ya Mwananchi ambaye yuko bora na yuko kileleni, anasikia baridi, matumaini yako na kocha wako wa Pila Objective ni yapi kuelekea mechi ya tarehe 5 Novemba?
Unajua Yanga mpaka dakika hii ule ubora umeshapotea. Ni timu imevunjwa. Ule ubora wa fainali haupo tena pale.
Yanga hii ambayo inashinda 5-5.
Kushinda 5 sio tija. Hata Simba mwaka jana ilikuwa sio haina ubora kama huu, lakini ilikuwa inampiga mtu 7, Prison kala 7, Mtibwa kala 5, Taifa Geita 5. Lakini ubingwa hakuchukua. Alichukua Yanga kwa sababu alikuwa ni bora, ila Yanga hii haina ubora.
Yanga kina Atulo wao Kwasi, Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki kafunga hat-trick dhidi ya timu ngumu kabisa Azam FC, lakini unasema Yanga haina ubora. Takwimu ama kigezo gani kimekufanya useme Yanga haina ubora ya msimu huu ya Mwalimu Gamondi?
Wewe umesema wavulana ndio wanachukua mataji. Wanaume wanachukua mataji, wavulana wanashinda mechi. Si ndio uliongea hapa?
Wanasema show za wanaume usiwaachie wavulana. Sasa mpaka sasa hatujui mvulana nani mwanaume nani kuelekea Kariakoo Derby. Lakini ambaye yuko juu kwenye msimamo wa NBC ni Yanga.
Yanga iko juu, lakini na ndio ameanza kupoteza. Kama mwaka jana mimi nilikuwa sina ubora zaidi ya Yanga na nilianza kupoteza mimi. Na ngao alikuwa ishatangulia Yanga, alikuwa na timu bora. Mwaka huu timu bora ni Simba kwa sababu imechukua nguvu ya mwaka jana, ikuvunja timu, ikaongeza usajili mwingine. Imeanza na ngao na mpaka dakika hii Yanga anaongoza ligi, ameshatanguliwa mchezo. Sio Yanga iliyokuwa bora. Hii Yanga haina ubora. Okopa Profesa Nabi alikuwa na uwezo, anazo silaha na zingine anarudi kuzitengeneza, na ndio ilikuwa timu bora. Leo angalia Nzinze. Nzinze anavyocheza, yani na Nzinze wa huyu na Wanabi tofauti. Dennis Nkane wa Nabi na huyu tofauti. Huyu amemuongeza kidogo, ni mchezaji mmoja ni Aziz Ki. Ndio mimi namuona katika wachezaji wa Yanga ndio anayetisha kuliko wachezaji wote. Umeona? Lakini wakati ule yupo yule Profesa Mayele hatari. Umeelewa? Sasa pale hakuna nafasi ya Mayele, imevunjwa timu. Pale hakuna mtu mwenye uwezo kama wa Bangala. Pale hakuna, tunaongelea ubingwa wa mwaka jana wa Yanga. Hakuna mtu kama Faisal Toto anachomoa magoli ya Azam, Yanga wameshatanguliwa, anakuja kuyachomoa. Msaada wa Faisal ulichangia ubingwa wa mwaka jana. Sasa Yanga hao wachezaji alishawaondoa wengi. Kwa hiyo hao aliowaleta ndio maana wameanza kupoteza ngao. Kwa hiyo ina maana sio bora. Yaani ingekuwa bora, muhusika wa ngao za mara ya ubingwa wa mara ya pili ilikuwa ni Mayele. Mayele ndio alikuwa mchezaji bora kuliko wote pale Yanga. Sasa hamna badala ya Mayele, wamemleta Hafizu. Hafizu yule ni mtu ameisoma Qur'ani, yule ni shehe. Ye shehe na mpira wapi na wapi. Lakini yule Mayele anakuambia mimi nimezaliwa kwa niaba ya kufunga. Hasa Yanga pale hamna mtu amezaliwa kwa niaba ya kufunga, inakuwaje? Ina ubora gani? Haina ubora.
Wana Mpia Nzengeli amefunga goli 2 dhidi ya Singida. Wana Stephane Aziz Ki ambaye amefunga goli 3 dhidi ya Azam, hat-trick ya kiume hii. Wana Clement Mzize, wana Golden Boy Kennedy Musonda na wana goli takriban 17 hivi katika NBC mpaka sasa. Vipi unasema kwamba Yanga hana ubora katika kufunga magoli?
Ubora kwa sababu gani? Wote hao walikuwepo mwaka jana. Lakini kwa nini Mayele aibebe timu? Ngao ya kwanza Mayele, na hao wapo. Ngao ya pili Mayele. Maana yake yupo alikuwa anaibeba timu pale, simuoni. Ili uchukue ubingwa wa Tanzania lazima patikane aliyoibeba timu. Hata wakati wa Manji alikuwa mbeba timu ni Simon Msuva, Hamis Tambwe. Umeelewa? Lazima awepo forward wa kuibeba timu mabegani. Angalia Simba juzi baada ya kucheza na EF na mchoko wao wa National Ahly, ile mechi ilikuwa ni ngumu, lakini Moses Phiri kainuliwa kuingia kama kawaida tu. Mtu kishajua bodaboda, basi ukiwa dereva wa bodaboda mzuri, pewa bodaboda yote unashika tu, unaweza kunani. Akainua, akaweka kamba, umeelewa? Tukapata matokeo ya pointi 3. Unaona? Unajua kingine kinakuja kumkwamisha Yanga, huyu kocha wa Yanga, Simba iliyofanywa umafia na Profesa Nabi, sio Simba hii ya Robertinho. Hii Simba ya Robertinho ni Simba ya aina nyingine, na uongozi wa Simba ndio maana ukaja kuona kwamba baada ya nani yule Mgunda Kuifikisha timu kwenye makundi, akachenchi gia angani, uongozi ukachenchi gia kwamba huyu tayari imetosha, ametufikisha. Huyu tuchukue kocha mkubwa. Sasa amekuja kocha mkubwa, ligi toka mwaka jana hajapoteza mechi zote. Hajapoteza mechi hata moja ya ligi. Mwaka huu mpaka sasa ameshacha mechi 6, hata drone hajatoa. Maana yake huyu kocha ameingia kwenye mtihani mzito, na muona anakwenda kufukuzwa pale Yanga kwa aina ya mechi alivyozianza tu. Profesa Nabi ameshamtengenezea timu. Kwa nini ngao aliyoiacha Nabi leo akija haipo? Kwa nini Nabi alikuwa na historia ya kupoteza mechi mapema? Huyu tayari ameshapoteza. Kwa hiyo vigezo vya kumpa mtani wake ubingwa viko wazi, ndugu mwandishi. Kwa sababu ukiangalia Simba maongezo wameongeza watu kweli. Angalia hata kwa aina ya magoli waliofungwa National Ahly. Pata picha ile National goli zile mbili. Angalia vile vichwa mpaka rais wa CAF wa FIFA anasimama anapiga makofi. Hebu angalia Sino Wenga anasimama anapiga makofi. Al Ahly walifunga, hakuna viongozi wa CAF wakubwa walisimama. Maana yake walisimamishwa na aina ya magoli wamefunga Simba. Simba inafunga magoli zaidi ya forward ya National Ahly. Yanga ina mchezaji kama National Ahly. Pale alikuwa ni Mayele, ndio maana ameuzwa bilioni 2. Mchezaji ambaye ameifundisha jeshi la Tanzania lote hadi mheshimiwa rais. Wakitaka kujipanga bungeni na kugongea hivi kama Mayele. Mpaka bwana jela, mpaka jeshini, mpaka mashuleni, mpaka makanisani, wana watu tutajipanga, tutakaa hivi kama Mayele. Sasa hayupo, Hafizu hawezi hivyo vitu. Kwa hiyo Yanga wameshapoteza idea ya ubingwa, hata kwa macho ukitazama ukiwa na kichwa chepesi. Yanga ubingwa ishaupoteza zamani. Cha kwanza ngao, pili mtani wake hajapoteza mechi hata moja. Na asili ya Simba ukitaka kumnyang'anya ubingwa lazima Simba aanze kupoteza. Sasa hajapoteza tayari, moja kwa moja ni tiketi ya kwenda kuchukua kombe la ligi. Umeelewa? Sasa hivi inakuwa kama anafanya mazoezi kwa aina ya wachezaji wa Yanga jinsi walivyo. Na beki ambaye amesajiliwa baada ya Onyango. Onyango huyu beki kabla hajafika ardhi ya Tanzania aliomba atolewe kwa mkopo. Maana yake anajua huyu ukuta ni ukuta kweli, umemzuia National Ahly asiongeze goli la tatu. Umemzuia National Ahly kwao Misri asiongeze goli la pili na kutolewa kwa Simba kwa kanuni. Maana yake Yanga haina ukuta huo. Pale tutapita pita tu. Umeelewa? Yanga huku mbele ni Aziz Ki, akishakuwa mfukoni na Enonga kama unavyojua. Sasa hivi iko vizuri sasa. Umeona? Na golini lazima awepo Manula. Maana hii mechi ishe mapema. Tumemwona Ali Salim alivyomtemea mchezaji wa EF kupata lile goli. Ilikuwa na ruhusa kupata goli. Tulikuwa tunawapiga 2-0. Lakini uzembe wa Manula aliufanya kwa National Ahly, goli la pili la nani la kwanza hapa anawatemea kwenye miguu yao, wakaweka kamba, unaona? Kwa hiyo tayari mechi hii nilikuwa naomba uongozi wa Simba, kocha wa Simba, twende na Manula.
Kwa maana hiyo hauna imani na golikipa Ali Salim, Ayubu Lekred na Hussein Abel.
Lazima tumweke. Hii dabi ni ngumu. Dabi ni ngumu, haiwagi ndogo. Huwa kuna magoli ya faulo huwa alirudi. Umeelewa? Lakini huyu kocha uwezo wa kutengeneza faulo za hapa karibia na lango huwa kwake ni marufuku, na ndio maana hata Al Ahly hawakupata hata free kick yoyote. Kwa sababu gani? National Ahly na wachezaji wanaopiga wenye macho ya kulenga goli, wana miguu ya kulenga goli. Kwa hiyo kutengeneza nafasi hiyo. Kwa hiyo kwa Yanga watakabiwa juu. Umeelewa? Na mpira ulionao Simba sasa hivi ni mpira ambao ni mchafu lakini una matokeo mazuri. Yanga ana mpira mzuri lakini matokeo yake si mazuri. Kwa nini nimesema sio mazuri? Na iangalia Yanga toka wakati wa Nabi walitolewa na Al Hilal ya Sudani kwa goli hapa 1-1, kule wanaenda kupigwa 1 dakika ya pili. Yanga hawakuweza kuchomoa. Umeelewa? Kwa hiyo tayari naenda kupambana na timu ambayo ilibomolewa. Yanga imebomolewa, ila ukienda kichwa kichwa kama hautoelewa na kupiga. Ndio maana KMC alienda kala nguzo 5, JKT amepanda daraja na yeye kala 5. Umeelewa? Kwa sababu jina la Yanga tu linatisha hizi timu ndogo. Ila mtu kama mimi sitishiki kwa jina. Ingekuwa ni kutishika ningetishika kwa National Ahly. Angenipiga hapa hapa. Alikuja na vyoo vyao, hawakutumia vyoo vya uwanja wa Taifa. Wamekuja na vyoo vyao vile. Wamekuja na vyakula vyao, wamekuja na matenki yao ya maji. Mechi waimalizia hapa. Maandalizi ya National Ahly yalikuwa ni makubwa kuliko walivyokutana hawa watani wawili, unaona? Lakini hata hivyo ameishia goli 2. Ukiangalia goli za National Ahly na za Simba, za Simba zina uwezo mkubwa sana. Na sasa hivi Simba wamekuwa wabaya kwa magoli ya vichwa.
Wamewahi kumpiga Mtibwa, mpira unahamishwa kwa nani, mchezaji wa kwanza, wa pili, wa tatu, wanaweka kamba kwa vichwa tu.
Fabrice Luamba Ngoma.
Ngoma, umeona eh? Na juzi umemwona Kanuti mbaya kwa vichwa, Kibu Dennis mbaya kwa vichwa, beki ya Yanga, na unajua kama Kanuti kapanda. Kwa hiyo lazima wana Yanga waje kwa tahadhari kubwa. Huwa ni za Simba, za Jumamosi ni za Yanga. Simba akijitahidi, nani Yanga akijitahidi sana Jumapili drone. Ila kupigwa ni lazima. Simba hivyo hivyo Jumamosi akijitahidi sana huwa ni drone. Kipigo ni cha kwake. Hata yale magoli ya kina Bernard Morrison Simba arudishi, ilikuwa ni Jumamosi. Umeelewa eh? Yanga huwa wana asili Jumamosi kwao ni baraka, huwa wanachinja ng'ombe pale Jangwani, wanagawa swadaka siku ya Ijumaa. Kwa hiyo inaenda Jumapili kwa nguvu ile swadaka ni hatari. Sasa inachezwa Jumapili, unachinja swadaka lini? Umeelewa?
Kwa sadaka inaishia Jumamosi.
Jumamosi kwa sababu Ijumaa Mungu anasema chinjeni minyama mtoe swadaka, ni siku kubwa. Umeelewa? Na ndio maana misikiti inajaa watu kuliko matarehe yote, ni Ijumaa tu. Kwa hiyo swadaka ile Yanga wanaitoa ndio waga inawapiga gepo, hata Yanga iwe mbovu, faulo goli tayari. Kwa hiyo Jumapili tu ni Yanga inna lillahi. Kwa hiyo hata ukiangalia kwa mchezaji mmoja mmoja maingizo ya Simba, Simba ameongeza watu kuliko Yanga, kwa sababu ukiangalia beki ya Juma Shabani ilikuwa ni nzuri, ndio hii ya huyu beki wa Yanga.
Tulo yao Kwasi. Na wanasema yuko bora kuliko Juma Shabani na hawamkumbuki hata kidogo kutokana na namna ambavyo Atula anacheza.
Unajua Yanga ni watu ambao hata kama mchezaji kiwango cha chini huwa wanampamba ili nini asipotei katika mchezo. Ila ukija kuangalia Yanga ya 70 leo, Yanga ukimuuliza wa 18 ni Juma Shabani. Umeelewa eh? Nguvu ya Yanga yote mpaka wanafika fainali ni hawa wanaume. Sasa hawa kina yao yao wameshafanya nini? Ngao wameshaachia. Wakina yao yao wamepoteza mechi mapema asubuhi. Sasa hii timu inakuwaje kubwa? Ama pambo haya ndio mabaya. Wanaenda kuchakaa nyingi kwa National Ahly, wana kundi moja, wako ndani ya kundi moja. Kama unavyowajua National Ahly huwa wanatumia kumbembeleza mtu. Ukitaka kuwaamini angalia goli Simba waliopata Misri. Ukitaka kuijua timu ambayo ni bora, angalia goli lilivyopatikana tu. Wewe walimbembeleza mtu kama wanataka kumpa mpira, kama vile wanataka kukaa kabisa wampe taratibu ili Simba wavutike, kama vile wanaipoteza wavutike. Iligongwa counter attack dakika tu, hata furaha haijaisha watu washeka kamba. Umeona? Ndio asili ya National Ahly. Hasa kama umefungwa na Al Hilal ya Sudani kwao vita. Wewe ulikuwa na Mwamba Mayele umemuuza bilioni 2. Ulikuwa na Profesa Nabi amewatoa kwenye pointi wa 70 kuja wa 18. Huyu kocha wa Yanga wanampamba, wanamkaanga kwa mafuta tu, lakini hamna kitu. Hamna. Unajua Yanga no, Nabi aliwaweza Simba kwa nini? Alikuwa anacheza mpira, ana wachezaji wa kucheza kati, kuna wachezaji wa kucheza pembeni. Pembeni anaenda kulingana na timu. Timu bora anaipitia pembeni. Umeelewa eh? Alikuwa na uwezo wa kumtumia Morocco sana. Leo Morocco anaota jua. Kwa nini? Ametengeneza mfumo mwingine wa kuingia katikati. Timu kubwa barani Afrika ukachukua mpira wa kuingia katikati, utapigwa kama mwizi. Ndio huo alikuwa anaucheza Simba, anaitafuta nusu, anatambikia mizimu. Hafiki nusu. Mpira wa Yanga huu. Yanga ndo ameulisi, sisi tumeshahama huko. Maana yake kwa hali hii kama tungecheza ule mpira wa Yanga tulikuwa tunachakaa goli nyingi hapa hapa. Lakini kakuta Robertinho ashabadilisha mpira. Haueleweki, hausomeki. Wewe mwenyewe ni mwandishi, fikiria Simba amecheza mechi 5. Watanzania wote wanasema mpira wa Simba hatuuoni na hatujauelewa, lakini timu haijapoteza na imeshachukua ngao. Umeona? Kwa hiyo hata Al Ahly ule mpira kuja kuusoma umemshinda. Umeelewa? Sasa huu mpira wa Yanga kuusoma ni rahisi. Ndio maana mwandishi mchambuzi aliyokuwa hapa amejaribu kudodosa akakwambia Yanga wana njia kama ngapi za kuweza kuwadhibiti. Umeelewa? Akakufafanulia hapa kwa sababu yeye alikuwa na muda mrefu, unaona? Katika kuchangia alikuwa na muda unamlinda, unaona? Kwa hiyo mimi nikianza kuchambua huko itabidi nimkoseshe mwana Yanga kutetea brand yake, umeelewa? Lazima tuheshimiane. Dabi inakuwa ngumu, lakini kwa mfumo wa huyu kocha ameibana timu sasa hivi. Wakina nani hao, wakina Kibabage walikuja kwa kasi kubwa, ndio zile 5-5, wakina Mdathiru haya kumuonyesha kugombania namba. Sasa hivi 5 hamna tena. Walitumia nguvu kubwa. Sasa wachezaji wa Simba hawatumii nguvu, ni kurelax tu, hapo wanapata matokeo. Hao wanatumia nguvu. Ligi ina mechi 15 na ni mechi 30. Bado FA, bado kombe la Mapinduzi, bado kila bingwa barani Afrika. Unakuwa na wachezaji wanatumia manguvu sana, haiwezekani. Yanga hata kwenda kokote. Yaani ubingwa wa mwaka huu ni wa Simba, hata kwa macho tayari.
Hata wenyewe wengi walikuwa wanasema kila mtu ashinde mechi zake. Ushaisikia kwa kauli ya mwana Yanga hata mmoja? Wako wote wamekuwa marefali, wamekuwa maladhimeni. Simba anabebwa, Simba anabebwa. Ukishaona watu wanalalamika hivyo, basi ujue timu hapana. Wakati wana Mayele mwaka jana walikuwa wanasikia kila mtu ashinde mechi zake, na ukibebwa ubebeke. Sasa mboka hii Simba kama anabebwa sana bebeka, kwa nini mnapiga tena kelele? Walisema ukibebwa ubebeke. Anayebebwa ni mtu ana uwezo wa mpira, ndo anayebebwa. Leo Mheshimiwa Rais yule pale na mimi na mama yangu, anawekewa ulinzi ni nani? Mheshimiwa Rais, kwa sababu ni mkubwa, kiongozi mkubwa, lazima alindwe na abebwe. Umeelewa? Sasa mzazi wangu unambeba, atakwenda kwenye ofisi gani? Umeelewa? Lazima umbebe anayebebeka. Simba anamcheza na National, anaomba mpira uishe. Leo mbebe nani huyu nani Singida, ataenda kuleta mapambano, kampiga Mwarabu hapa, kaenda kule kafa 4. Yanga kacheza na Al Hilal ya Sudani mwaka jana, kapigwa hapa 1-1, kule ameenda kuchezea kimoja katolewa. Lazima tuibebe hii Simba, ndio inatuletea tija Afrika huko. Umeelewa eh? Lazima ukicheza kidogo tupige filimbi, usimuumize mchezaji wa Simba. Maana yake mchezaji wa Simba mmoja akiumia kuendea mechi ya National anaumia Enonga, ni pengo kubwa Maloni. Lazima hao wabebwe, walindwe. Na mimi nafuata kauli yao, tukibebwa tubebeke. Timu ya kubebwa huwezi ukaibeba na Mongo ikaenda kuchukua ubingwa, mwandishi. Huwezi ukaibeba Geita ikaenda kuchukua ubingwa. Huwezi ukaibeba Mtibwa ikaenda kuchukua ubingwa. Lazima uibebe timu inabebeka, ina uwezo wa kumshawishi refali penalty ambayo hata inaashiria kuwa penalty. Sasa wachezaji hao hauna hiyo penalty utaipewaje? Kwa hiyo lazima mwaka huu na Yanga kilio ni cha kwao tu, kwa sababu Aziz Ki hawezi kuibeba Yanga mashindano yote ikaenda kutoboa, haiwezekani. Sheria ya mpira inakataa kiungo kuibeba timu. Mwaka jana Saido kaibeba timu akashindana na Fiston Mayele 17-17. Bingwa alikuwa nani?
Yanga.
Mayele. Lazima uwe na forward wa kuibeba timu mabegani yake, anaanguka. Musa ndio alikuwa ibebe timu, ama Nzinze hamna kitu. Huyu Hafizu hamna kitu. Huyu kiungo ndio aibebe timu. Si ndio akina Saido hao? Si ndio akina Chama? Chama anaweza kupigia goli 8 lakini timu haichukui ubingwa. Lazima awepo Moses Phiri, anaona mechi imechafuka na nyanyuliwa, anafika na anaweka goli, na ndio ilikuwa Mayele, Fiston Mayele. Umeona kwenye timu yake ya taifa kaenda kidogo tu, timu ilikuwa inataabika, wachezaji wamecheza huko Ulaya, katolewa Yanga kaenda pale, kaingia tu kapiga goli mpaka wale jamaa wale Pyramid wanatia na hela kabisa bilioni 2. Wale ndio wachezaji mwandishi. Pale Yanga hakuna mchezaji mkubwa wa kuitisha ile beki ya kina Enonga, haipo. Wataishia tumenyimwa magoli, kumbe ni offside. Mayele alikuwa anatufunga magoli, alikataliwi. Wewe lini Mayele aliwafunga Simba wakakataa goli? Maana yake kwanza anajua kuvunja offside na anajua nikae pozi gani ni waue watani. Sasa Yanga pale mchezaji huyo hayupo ndugu yangu. Yanga tutaipamba, lakini baadaye tutapata aibu. Kwa hiyo nimemalizia hapo mwandishi.
Shukrani, tukutane kwa Mkapa.
Na mimi nashukuru kuja kunichukua na mimi maoni kidogo kuchangia game hiyo.
Haina shida.
Shukrani.